Hey mwenzangu, hope you're well na unaendelea vizuri. Leo ninaanza kinywaji kizuri sana kinajulikana kama Ginger Splash. Ni kinywaji unique yet simple kabisa kwa ingredients rahisi na ambazo unazo hapo ndani kila siku, na ninatumaini utaenjoy, utafurahia wewe na familia yako. Nikukaribisha kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye YouTube channel yangu, please subscribe ili uweze kuona videos nyingi nyingi kila mara, ni wa kwanza pia kupata notification. Kama ni mara nyingine unakuja, unajua mimi nakupenda sana na karibu tuwe familia moja Malkia Foods, tunajifunza vitu vizuri vizuri kila mara. Ninakupenda sana, karibu and let's get started.
Kwenye sufuria yako uliyoweka jikoni utaweka vikombe 2.5 vya maji, tangawizi kikombe 1.5, sukari kikombe 1.5. Na nia ni kufanya calculation ya kila kitu kwa usawa, yaani kama umeweka kikombe kimoja cha sukari basi maji kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja na kadhalika. Baada hapo nitachanganya vizuri, nitafunika niache ichemke vizuri kabisa kama hivi, na ipe muda ichemke kiasi dakika 10, 15 ili infuse vizuri ile tangawizi pamoja na sukari. Baada ya hapo toa, ichuje na uache ipoe kabisa, na ikisha poa tutaendelea sasa. Basi ikisha poa tayari utakuwa umepata syrup ya tangawizi. Utachukua glasi yako, utaweka kwenye chupa, alafu utachukua glasi yako, unaweza kuongeza barafu, utaweka nusu yale maji ya tangawizi, alafu nusu utaweka sparkling water yenye ladha mbalimbali utakayoipenda. Mimi nimetumia ya ladha ya lemon na sparkling water niliyotumia ni ya Hill. Unaweza pia ukatumia Sprite, unaweza ukatumia pia tonic water na mambo mengine kama maji ambayo hayana sukari ndo mazuri zaidi kuliko Sprite, kwa sababu Sprite pia ina sukari. Na hapa tayari utakuwa umepata your ginger splash nzuri sana, lakini pia ni kama Stone Tangawizi. Hope you love it, utaenjoy, utajaribu, utanipa feedback. Love you, bye.